Hizo picha zitakiwa ziingie huko. Mbona hutolewi kazini, njoo huku.
Njoo nafasi ukae kitako hapa. Utoke kitako nafasi hii. Bwana nguo chafu. Pesa na nguo zako zitakupasu.
Salamu alaikum. Sisi ni viongozi wa matawi mawili ya ACT, tawi la Kangagani na tawi la Kosovo, na baadhi ya wanachama. Tumekuja hapa kwa dhumuni moja tu. Hili tutaeleza katika hotuba yetu ndogo na baadaye tutatoa maelezo kidogo pale itakapobidi. Ndugu wanachama wenzangu au ndugu wanakijiji wenzangu, naanza hotuba yetu kwa kusema wanajamii wote wa Kangagani ambao mlikuwa wanachama wa ACT Wazalendo hapo kabla, wapenzi wa demokrasia na haki za kijamii, wageni wetu mliohudhuria na wale wote wanaotunga mkono Tanzania na duniani kote. Ndugu zangu, leo tuna furaha kubwa kwa kuonyesha hisia zetu kutokana na uvunjwaji mkubwa wa demokrasia uliofanywa na viongozi wakuu wa chama cha ACT Wazalendo huko Mlimani City, Dar es Salaam siku ya tarehe 29 mwezi wa kwanza 2022. Ndugu zangu, ahadi ya tano ya mwanachama wa ACT inasema pigania demokrasia ndani na nje ya chama kama ilivyoandikwa nyuma ya kadi ya chama. Lakini kwa masikitiko makubwa inashangaza kuona kwamba watunga sera badala ya kuisimamia wanakuwa wa kwanza kuivunja, hali ambayo viongozi hawa wanaonyesha hali ya kutokutufikisha safari yetu. Kwa hivyo tumeamua rasmi kuachana na chama hiki, na leo hii kadi zote za chama hiki tunazirudisha rasmi. Utekelezaji wa kazi hii ni maamuzi yetu binafsi bila ushawishi wa mtu, kundi au jumuiya yoyote, na natamka rasmi kwamba muda wa kurudisha